Vijana wangu, mimi ninaitwa Suleiman Said Jafo, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ofisi yetu ina jukumu ya kusimamia shule hizi za sekondari ambao nyinyi mnasoma. Leo hii nimekuja kutembelea shule yenu, lengo kubwa ni kubaini changamoto. Mwaka huu katika bajeti ya mwaka huu nimepata taarifa kwamba ujenzi wa maabara hapa umeendelea, lakini bado kuna changamoto ya vifaa. Na mwaka huu tumetenga fedha za kutosha kuhakikisha tunaweka vifaa katika maabara zote shule zote za Tanzania. Lakini taarifa niliyopata, ufaulu bado sio mzuri shuleni kwenu. Hii inachangiwa ni kwamba inawezekana katika masomo yetu hatuzingatii vizuri masomo walimu wanapotufundisha. Na wengine wanasema kwa sababu watu tunafeli kwa sababu walimu hatuna walimu wa science. Kweli si kweli? Hivi historia ina maabara? Civics inahitaji maabara? Jiografia inahitaji maabara? Kiswahili kinahitaji maabara? Kiingereza je? Mbona hatuoni A na B nyingi zimejaa huko? Na hapa nimeulizia haraka haraka, nimeona walimu wengi sana, wengi wa Kiswahili na wengi wa hesabu, wa historia na wengi wa Kiingereza. Kwa nini ufaulu unaendelea kuwa chini? Ina maana kwamba kama mwanafunzi amejizatiti katika masomo yake, angeweza kufaulu vizuri Kiswahili, Kiingereza, civics, historia na masomo yote ya jamii hayo. Hawa wanafunzi hawa, kitu kinachosababisha matokeo yasiwe mazuri kwa sababu concentration inakuwa chini wanapokuwa masomoni. Wengine wanasema wanaenda katika group discussion. Group discussion ya masaa mawili, muda wa concentration hauzidi dakika 15. Dakika zingine zote zilizobakia anasema Diamond katoa kibao gani? City katoa kibao gani? Hata ukimuuliza timu ya mpira iliyocheza juzi ya Arsenal na Manchester watakwambia wachezaji wote, lakini ukimwambia somo moja lolote katika nani hawezi chochote anachokumbuka. Lakini kibaya zaidi, maeneo mengine nilikotembelea, vijana wengine katika shule za day wamepangiwa vyumba huko mtaani na wengine wanakaa kwa wazazi wao, lakini wakitoka hapa shuleni wakifika huko mtaani hawasomi. Na wengine wakitoka hapa shuleni wakifika huko mtaani, wengine wanasema wanaondoka kwa rafiki zao kwenda kusoma group discussion. Sawa jamani? Lakini wakienda huko hawasomi. DC vijana wengi sana, wasichana na wavulana, wanalala chumba kimoja. Wanasema wana discuss, wenyewe wanatumia neno zuri sana kwa Kiingereza, wana discuss na wana discuss kweli kweli. Wana discuss DC mpaka asubuhi, watoto wana discuss, wakifika darasani asubuhi wanasinzia. Na mwisho wa siku matokeo yakitoka yanatoka matokeo mabovu. Haiwezekani shule kama hii ambayo iko mjini hapa watoto wanaenda form 5 ni watano peke yake, haiwezekani. Naomba niwasihi ni kwamba maisha yenu ya baadaye yanategemea jinsi gani mnatengeneza msingi mzuri wa maisha yenu ya sasa, sawa? Kila mmoja wenu azingatie masomo akiwa shuleni, sawa?